Usiku wa kuamkia leo majira ya saa 7 usiku kulikuwepo na mchezo kati ya Argentina dhidi ya Cape Verde, mchezo ambao pia umetamatika ndani ya dakika 120 ambapo Argentina ameshinda magoli 3-2 dhidi ya Cape Verde. Moja ya kitu cha kushangaza ni pamoja na hayo matokeo na ndani ya dakika ambapo yametamatika. Bila shaka umepata nafasi ya kushuhudia mtanange huo na umejionea kila kilichoonekana. Cape Verde for the first time ama kwa mara ya kwanza anashiriki kombe la dunia, lakini pia kuna kitu cha utofauti ambacho amekionyesha.
Ya, ni kweli, ni kweli, na kama kutakuwa na mdau wa soka hata wasifia Cape Verde alichokifanya.
Ndio.
Sijajua atakuwa ametazama kwa mlengo upi, lakini kutoka kushiriki mara ya kwanza na kukutana na timu kubwa, nafikiri wamepambana. Ukianzia group stage wamekutana dhidi ya Spain, mabingwa mara moja, wamekutana na Uruguay, yes, wakatoa sare bila kufungana, sare tasa bila kufungana.
Nao sare.
Uruguay mabingwa mara mbili, mwaka 1930 wanachukua ubingwa wakiwa nyumbani kwao.
Na 1950.
Yes, kitu kama hicho. Lakini bado Cape Verde alikomaa nao. Jana dhidi ya Argentina mechi inatamatika 2-2 dakika za kuhesabu dakika 90, lakini mpira mkubwa waliocheza Cape Verde. Na Cape Verde ni kisiwa ambacho kina watu wachache sana, lakini kikosi chao ambacho wanakitumia Cape Verde kuna wachezaji ambao ni mataifa mbalimbali. Na by the way, Cape Verde kuna nafikiri itawaliwa na Wareno kwa sababu kuna wachezaji ni Wareno, kuna Yes, kuna wa Brazili na mataifa mengine.
Asili.
Kwa hiyo kikosi chao hakina wachezaji wengi wa ndani, kina wachezaji ambao wanatoka mataifa mbalimbali, Ureno, Brazili wapo na mataifa mengine ya pembeni pembeni. Ndio maana hata mchezo wa jana haukuwa mwepesi kwa timu ya taifa ya Argentina. Yes, ugumu ulikuwepo mpaka dakika ya 29 Argentina walikuja kupata bao kupitia kwa Lionel Messi, mwenye pia naye ameendelea kuweka rekodi mbalimbali, kufunga michezo minne mfululizo kwenye World Cup ya mwaka huu, mchezaji pekee ambaye ana rekodi hiyo mpaka sasa. Anakuja kufunga bao ambalo unaweza kusema ni individual brilliance ya mchezaji, the way alivyojiposition kwenye nafasi nzuri na alivyocheza na akili ya walinzi wa Cape Verde na kuja kufunga bao mbele ya golikipa ambaye amekuwa na ubora mkubwa, Vozinha nafikiri.
Yeah, Vozinha.
Yes, ndani ya golikipa ambaye amekuwa na consistency nzuri kwenye michezo iliyopita, lakini sanjari na hayo bado golikipa wa timu ya Cape Verde aliendelea kuwabakisha mchezoni Cape Verde. Imagine Argentina anafunga bao dakika ya 29, wanakuja kuchomoa dakika nafikiri ya 59, Cape Verde nao wanapata bao la kusawazisha. Ukuta ambao mwalimu Lionel Scaloni wa Argentina alianza nao haukuwa na ubora mkubwa kivile, kwa sababu unazungumza ule ukuta unaundwa na baadhi ya wachezaji ambao kidogo age imetembea. Namzungumzia eneo la masenta back anacheza Martinez, lakini pia anapacha na Romero. Lakini pembeni alikuwa anacheza
Medina.
Medina, yes, pamoja na Na Molina.
Molina.
Yes, sasa nafikiri Molina alikuwa anacheza mbavu ya kushoto. Madina nafikiri alikuwa anacheza mbavu ya kushoto. Ni kama hakuwa na siku nzuri kazini, kwa sababu hata kabla ya bao ambao waenda kusawazisha Cape Verde, kuna nafasi nyingine ya wazi walitengeneza kupitia upande wa kushoto, na hata bao la kusawazisha lilitokea upande wake, wakasawazisha. Argentina anapata bao la pili kutoka alifunga beki wa kati Lisandro Martinez anafunga bao la pili. Nafasi ama mabao mawili kwa Argentina hayakutosha kumaliza mchezo, wakasawazisha vijana timu ya Cape Verde, mchezo ukamalizika 90 bao 2-2. Performance bora sana kwa golikipa timu ya Cape Verde, alifanya saves za maana. Tunasema 1v1 yeye na Messi anaziokoa kwa siku ya jana.
Lakini ubora, upambanaji, kutokata tamaa kwa wachezaji wa timu ya Cape Verde nafikiri ndio uliwafanya mpaka wanafika kwenye zile dakika 30. Dakika 30 ambazo pia hawakuonyesha unyonge vile vile. Cape Verde ni moja ya timu ambayo nimeitazama, kama wataendelea na performance hii, nafikiri itakuwa moja ya timu tishio barani Afrika kwa namna walivyocheza. Walikuwa na wanajiorganize vizuri, kushambulia wanaenda pamoja, kulinda wanaenda pamoja, alafu kasi wanaoanza nayo ndio wanaomaliza nayo. Dakika 30 zinaanza zile 15 za kwanza, Argentina nafikiri yes, Argentina wanapata bao na yes, wanapata bao kwa sababu mchezo ulimalizika nafikiri sare ya 1-1, alafu yale mabao mengine mawili yakuja kupatikana kwenye zile 15, kwenye zile 30. Bao la Lisandro Martinez kwenye dakika 15, lakini pia bao la kusawazisha la pili la Cape Verde lilipatikana pia ndani ya dakika 15. Wanarudi kwenye dakika 15 za pili kumalizia 30, Argentina waweza kupata bao la tatu kupitia kwa beki wakati mwingine na Romero. Kona ambayo ilipigwa na Lionel Messi, nafikiri ilikuwa ni poor marking ambayo walifanya Cape Verde kwenye safu yao ya ulinzi. Anaganda Yohan Romero anaweka utosi, golikipa anashindwa cha kufanya na mchezo unamalizika 3-2. Lakini nafikiri kipimo wamekipata, yaani kipimo sahihi cha Argentina kilikuwa ni siku ya jana, yaani ilikuwa ni almanusura. Ndio ukisikia jini katoka mganga yupo hoi, ndio siku ya jana Argentina alikutana nacho. Yaani dakika 120 zinamalizika, wachezaji wa Argentina hawaelewi kama wamefuzu, Messi mwenyewe haelewi kama wamefuzu kutoka kwenda 16 bora. Kwa hiyo ni hivyo, lakini Messi anaendelea kudhihirisha heji yake inatembea, rekodi nyingi ameendelea kuziandika, mchezaji mwenye mabao mengi mpaka sasa kwenye World Cup, mabao 20, mchezaji mwenye assist nyingi mpaka sasa kwenye World Cup, assist 9, mchezaji ambaye amefunga michezo 8 mfululizo ya World Cup, mchezaji ambaye amefunga kwenye mechi 4 zote mtawalia kwenye World Cup ya mwaka huu 2026. Kwa hiyo ni rekodi hizo za Messi, na jana pia alikuwa man of the match kwa sababu alihusika kwenye bao, alifunga bao la kwanza na akahusika pia bao la tatu ambalo liliwapa ushindi wa kusonga mbele hatua ya 16 bora.
Huo ni mchezo wa Argentina dhidi ya Cape Verde ambapo Cape Verde pia alikuwa anakamilisha mataifa 8 kabla ya saa 10 Colombia na Ghana kucheza na Ghana akakamilisha mataifa 8 ambayo yametolewa kwa upande wa Afrika. Hivyo Colombia naye ametinga hatua inayofuata. Lakini pia leo saa 2 usiku.